Hapa nyumba yangu ni ile pale, nimeshatoa shamba langu, watu wameshatoka hapa. Palikuwepo na senta, majumba kama 24 yameshafukiwa na miti inatoka juu inateremka na mawe, watu wameshahama, lakini wengine bado hatujapata makazi, tupo tu kwa jirani tumetulia. Haya matope yametuasili, maana yameharibu vyakula, hatuna chakula sasa hivi, hatuna makazi, hatuna pa kwenda, tupo tu tunahangaika. Tunahitaji tu msaada, watusaidie tupate makazi pa kukaa tukatulia, maana sasa hivi hata chakula hatuli, mtu unawaza tu twende wapi, hatuna pa kwenda.
Sasa pale tulikuwa tunakwenda kuchota maji, palikuwepo kamto kadogo tu, lakini kalikuwa na maji mazuri, kana tuhifadhi kazamani, yani akakauki kama unavyoona. Alafu hapo palikuwa na migomba, hapa palikuwa na mibuni, humu wanalima nyanya, wengine miogo, wengine migomba, na mwanangu alikuwa amenunua hapo. Basi sasa hapo mawe yakaanza kuporomoka, hayateremki, yanaporomoka yaonekani, yanaporomoka yaonekani, yanaporomoka yaonekani, usiku mchana, usiku mchana.
Tunachoomba kama serikali, kama sisi sasa hivi tunaona kwamba tumepata shida, mazao yetu yameenda, yamefunikwa, tuna sehemu ya kulima tena. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba labda serikali itutazame tu kwa huruma, kwa sababu wengine hatuna uwezo wa kununua mashamba kiurahisi kwamba nipate eneo la kulima. Nilitegemea hapo labda nilijitahidi miaka ya nyuma nikapata eneo nikanunua, sasa kameenda kamefunikwa na mazao yake pia. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie, kwa sababu tunategemea kupata njaa miezi inayokuja mbele. Wengine watoto, tuna watoto wako shuleni wanasoma, wengine ni wadogo. Kwa hiyo hapa tunategemea kupata changamoto ya njaa na hali ya ukame jinsi ilivyo, hali ya uchumi. Kwa hiyo mtu unakuwa unategemea mazao kwamba nimeshalima, nimeandaa labda miezi fulani, miezi fulani. Kwa hiyo unapoona yamefunikwa yameenda, hapo unategemea kupata shida na huna eneo la kulima tena msimu ujao. Kwa hiyo tuko hapa tumeangalia tu tufanye, hatuna cha kufanya.
Sasa hivi tuko kwenye maeneo ya Kabumbiro, kwenye eneo la tukio. Sasa hivi hali ya Kabumbiro si nzuri, bado mlima unaporomoka unaelekea majini. Kwa kweli sasa hivi tunaomba msaada. Wananchi wangu wana shida ya chakula, makazi yao hayaeleweki, wanaishi kwa majirani. Madhara yaliyojitokeza mpaka sasa hivi mlima unazidi kuongezeka kuporomoka. Yaani kila kukicha mlima unaporomoka, mawe makubwa yanaporomoka, halafu hatujui yanakoenda. Yanatitia ndani ya ardhi moja kwa moja.